Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Wa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Insha Allah hii leo tutakumbushana kunako swala zima la kuthibiti katika imani, yani kuwa na imani ile ya kikamilifu. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kwenye Qur'ani tukufu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allahu bima ta'maluna khabir. Hakika Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja watu wale walioamini miongoni mwenu na wale ambao wamepewa elimu. Kwa hiyo ili mtu anyanyue daraja, kwanza kabisa ni awe ameamini. Kuamini yani imani ile iliyokuwa ya ukweli kabisa. Lakini mtu huwezi kupata imani ya ukweli isipokuwa mpaka umtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu. Na Mwenyezi Mungu asema vile vile kwenye Qur'ani, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billahi innahu samiul alim. Endapo pale utapatwa na ushawishi wowote kutoka kwa shetani, basi omba msaada kwa Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni msikivu na yeye ndiye mwenye elimu. Kwa hiyo kusema udhibiti katika imani wewe peke yako pasina kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo litakuwa haliwezekani. Mwenyezi Mungu anasema vile vile katika surati Nas, kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kwa hiyo tunaona kwamba huwezi kupata imani mpaka umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna kisa cha bwana mmoja aliyekuwa akilingania katika dini, alikuwa ni mtu mwenye imani, lakini siku moja akaenda katika kijiji cha mbali kwa ajili ya kufundisha mafundisho ya dini. Mwenyezi Mungu akamjalia wepesi wa kuongea na wepesi wa kufundisha na akawa ni mwenye kueleweka. Lakini wakajipanga watu makundi matatu kwa ajili ya kumfanyia fitina na kumtelezesha katika imani yake. Wakati ameenda katika kijiji kile cha mbali, wakajipanga makundi matatu, wengine mbele yake, nyuma yake na katikati. Sheikh alipomaliza mhadhara ule pale, watu wa kijiji wakampa zawadi ya mbuzi. Sheikh akaja naye yule mbuzi akiwa na mvuta aliyakuwa amemfunga katika kamba. Akakutana na vijana grupu la kwanza, wakamwambia Shekhe, samahani, vipi siku hizi umeanza ufugaji wa umbwa? Mbona siku hizi hatukuelewi? Shekhe hakutaka kuamini, maana anajua amepewa mbuzi kabisa zawadi kule alipokuwa anatoa mawaidha. Shekhe akaendelea na safari zake. Shekhe akakutana na vijana wengine kundi la pili, wakamwambia Shekhe, samahani, vipi siku hizi una ufugaji wa umbwa? Mbona tunakuona unamvuta umbwa? Bora ungemwacha atembee mwenyewe. Shekhe akapata wasiwasi tena, lakini shekhe akajipa moyo, itakuwa vijana wananichezea. Shekhe akaendelea, akafika sehemu moja kuna mto, akakuta kuna vijana ambao ni kundi la tatu wakiwa wanatawaza. Shekhe wakamwambia Shekhe, tafadhali usipite hapa na umbwa wako, tunakuomba, si haya maji tunatumia kwa ajili ya kushikia udhu na kwa ajili ya mambo mengi ikiwemo kuchota maji ya kupikia. Kwa hiyo Shekhe, tunakuomba umbebe umbwa wako kwenye bega ili upate uvuke naye. Basi Shekhe alivyosikia vile akahisi kwamba yule mbuzi itakuwa kweli sio mbuzi, ni umbwa amefanyiwa mazingaombe na watu wa kijiji kile. Imani kamporomoka shekhe, kisha yule mbuzi shekhe akamwacha na shekhe akavuka. Wale vijana wakamchukua mbuzi yule na wakaenda kumgawana kwa pesa ambayo walikuwa wameinunua. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuthibiti katika imani mpaka tumtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika video hizi ili na wengine wazidi kufaidika. Karibuni sana katika channel yetu ya Al-Idhar Online, na Allah kufanyeni wepesi kwa usikivu wenu uliokuwa mzuri.